Umeshasikia vijiwe vingi kichwani mwako, vijiwe vya kahawa, vijiwe vya mpira, lakini kuna kijiwe kimoja tu ambacho mimi ninakisikiliza, ninacho na huwa naketi, na ningependa na wewe mwana wa Mungu, ningependa na wewe mpenzi msikilizaji uketi. Nikukaribisha katika kijiwe hicho, si kingine bali ni Kijiweni na Roho Mtakatifu, yaani Mungu katika mwili, Mungu katika uhalisia wake, katika maisha yetu ya kila siku, katika hata lile jambo dogo ambalo unafikiri unaliweza mwenyewe, Mungu anataka mfanye naye, Mungu anataka mfanye wote, Mungu anataka mkae kijiweni mpige soga naye. Nipende kutia shauku na hamasa ya kwamba usikose vipindi vyote, mfululizo wote vya nyuma vinavyoendelea na vinavyokuja vya Kijiweni na Roho Mtakatifu.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Penda daima.
Ukiniuliza Kijiweni na Roho Mtakatifu, nitakujibu kitu kimoja tu. Ni kipindi ambacho kinachofunua kwamba Roho Mtakatifu ni uhalisia wa Mungu katika damu na nyama siku zote za maisha yetu, sio nguvu, sio upepo, wala sio kitu chochote. Na ukitaka ufahamu hicho kitu, nikushauri tu, hebu na wewe nenda pitie vipindi vyote vya Kijiweni na Roho Mtakatifu na usikose kipindi kinachofuata. Asante sana.
Of joy, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow.